Bila shaka gumzo zenye kupigiwa upato mkubwa sana kwa sasa mitandaoni ya kijamii ni kuhusiana na matamshi yake katibu mkuu wa chama cha ODM na aliye seneta wa kaunti ya Nairobi kwa sasa Edwin Sifuna akiwa katika mahojiano na runinga ya Citizen. Lakini mtazamaji, kabla nikueleze kwa kina, hujambo, kisha ningekuomba iwapo umekuwa ukitazama chapisho zetu bila kusubscribe ama bila kutufuatilia katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii na ambayo ni NEMU Media, ni kuombe kwa moyo mkunjufu uweze kufanya hilo. Kwa mujibu wa maneno yake Edwin Sifuna ambayo imeweza kunukuliwa na runinga ya Citizen na kisha kuchapishwa mitandaoni ya kijamii, "I want William Ruto to know that his removal from the office is a national priority agenda. This is the worst possible government we would have imagined. His government is totally opposed to what the constitution stand for." Jambo la kwanza mtazamaji, ningependa uelewe, iwapo sio tu siasa za ubinafsi na unafiki, ni kwa nini Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM, chama ambacho tayari kimeweka mkataba wa kushirikiana na chama tawala, hajaweza kujiuzuru kwenye wadhifa huo na ili kujiunga na Wakenya wengine kwenye wajibu huu mtukufu wa kukosoa serikali kama ilivyo wito wake mbunge wa Mumias East Peter Salasya, ikiwa ni kulingana na chapisho lake kwenye mtandao wa Twitter nikinukuu, "Edwin Sifuna, come out of the confused ODM to new face comrade and save this country. Be bold enough my brother, Kenyans need us now bro." Ikiwa the main aim is removing the president from the office, there is many possibility. Moja, Edwin Sifuna kama katibu mkuu wa chama cha ODM yuko hapa tuweko his boss Raila Odinga sentiment.
I can support somebody else, but I can also run if I wanted to run. I have not made a decision because I don't think it is time to make a decision. At the moment, I'm more content in trying to organize my party, ODM, to be strong as a political party, so that if they want me to run, they will say if they want somebody else to run.
Edwin Sifuna anaelewa kuwa jinsi ya hali ya kisiasa ilivyo, ndiposa chama cha ODM kiweze kuzua umaarufu wake miongoni mwa Kenya kama ilivyo hapo awali kabla ya chama hiki cha ODM kujiunga na kuweka mkataba wa kushirikiana na serikali tawala, serikali ambayo machoni mwa asilimia kubwa ya Wakenya ni serikali inayowakandamiza, serikali ambayo haifuati sheria za katiba. Hivyo basi Edwin Sifuna anaelewa vyema kabisa ili aweze kusalvage umaarufu huu, sharti aonyeshane kujiepusha na serikali. La pili, Edwin Sifuna maneno yake inaashiria kuwa kuna uwezekano mkubwa ameweza kutumwa na bosi wake Raila Odinga kwa njia isiyo ya moja kwa moja aweze kukosoa maneno yake Raila Odinga ya hapo awali kuwa chama cha ODM kitashirikiana na serikali hadi mwaka wa 2027, na ili Edwin Sifuna kama katibu mkuu aweke kwa uwazi kuwa wanaweza wakajiondoa kwa mkataba huu wakati wowote. Hayo tu ni maoni yangu mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi? Nijuze kwenye sehemu ya maoni, kisha nikuombe hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo nambari 2 nyuma ya hakuna.